Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'd. Muslimuna al-kiram, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala, wa'lamu anna fi taqwa Allahi manja wa anna fi isyanihi halaka. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni na pia kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, siku za nyuma hapo tuliwahi kuzungumzia habari kubwa, habari ambayo ndiyo Uislamu umejengeka juu yake, habari ya matendo mema. Tuliwahi kupata kusema kwamba Uislamu ni matendo, na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe inadhihirisha na inaonesha hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima akhlaq, sijatumwa kwa jambo lingine isipokuwa kuja kukamilisha tabia njema. Kwa hivyo, kwa tabia njema Uislamu ndimo ulimo. Uislamu kwa lugha nyingine ni tabia njema. Lakini tukazungumza ibada zote ambazo Uislamu umekuja nazo zimejengwa ndani yake kama sehemu ya mazoezi ya kumfikisha mtu, jamii, katika ule msingi wenyewe wa Uislamu, tabia njema. Tukatoa mifano ibada zote kama hija. Hija ukiangalia maamrisho yake kwenye aya, kwenye mafundisho ya hadithi yanatufundisha hayo. Anasema fala rafatha wala fusuq. Kuna aya inazungumza faman haja na kwenda au intamara na kuendelea, fala rafatha wala fusuqa fil hajj. Hapa mahala kwamba hakuna kufanya maneno, hakuna kutenda kusema maneno ya hovyo wala kutenda matendo ya hovyo yasiyofaa katika hija. Manake aina zote za matendo au maneno yasiyofaa katika hija yamezuiliwa. Maana yake ni kwamba katika kipindi chote cha hija ni kama mazoezi ambayo matumizi yake ni baada ya hija, kwamba mtu akitoka pale au jamii inapotoka pale, kusudio lile lengo ambalo ni matendo mema ndimo yaende kufanyika. Lakini ukiangalia swala unakuta inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba makusudio ya swala ikiswaliwa vizuri humkataza anayeswali na matendo ambayo ni maovu, matendo mabaya na maneno yasiyofaa. Lakini ukiangalia katika funga vile vile, faman lam yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'ama wa sharaba, kwamba yeyote yule ambaye haoni haja, haoni kuyaacha au haimuii kuyaacha maneno au matendo mabaya, Mungu hana haja, haoni sababu ya yeye kuacha maneno, kuacha chakula chake, maana amekichuma yeye mwenyewe, akaacha kinywaji chake kama ni juisi halali, eti kwamba amefunga. Maana yake ni kwamba kama huwezi kujizuia na maovu, matendo, maneno yasiyofaa, hakuna haja ya wewe kuacha kinywaji chako eti kwamba umefunga, au chakula chako eti umefunga, kwa sababu funga yenyewe inakutaka yale maovu kwa maana ya matendo na maneno uyaache. Kwa lugha nyingine, Matendo mema, maneno mazuri yameambatanishwa na ibada hii pia, ibada ya hija. Vile vile shahada, ukiangalia shahada yenyewe, hakika ya shahada, acha maneno ya shahada. Kuna maneno ya shahada na hakika ya shahada. Hakika ya shahada unakuta ni tazkia, ni usafishaji wa ndani wa nafsi ya mja, ndani kabisa kuwe safi, ili matendo yanayodhihirika kwa mja huyu yawe matendo kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya Uislamu, mafundisho ya dini ya Uislamu, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kwamba kilele cha juu kabisa cha yale matendo ya ndani, maana yake kuna yale matendo ya ndani na matendo ya nje. Primary, yale ya msingi, primary habits na secondary habits. Kuna matendo ya nje ya msingi ambayo ndio hayo yanaonekana kama swaumu, kifunga, unaweza kuonekana umejizuia, ila kuna ndani yake pia. Kama swala unaonekana ukisujudu, ukinyanyuka na kadhalika. Halafu kuna yale matendo ya ndani. Shahada imeyajumuisha matendo yote, yani shahada imejumuisha matendo ya ndani yanayotakiwa kudhihirishwa nje. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, na shahidilia ya kwamba hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Allah, anayepaswa kuabudiwa asiyekuwa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na yeye ndio itakuwa kigezo chake. Kwa maana yale matendo yaliyokuonekana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo yatakayokuwa matendo yako. Hisia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndizo zitakazokuwa hisia zako. Furaha yake, kilichomfurahisha ndicho kitakachokufurahisha, kilichomchukiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndicho kitakacho. Kwa maana kwa lugha nyingine ni matendo mema. Ndugu zangu, tulielezea hivyo na tukaonesha mifano mbalimbali, na hivi leo nimeona nipite kidogo kama msingi wa hutuba ambayo inatarajiwa kuja baada ya hutuba hii. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha, yani kwa ujumla wa yale matendo, Mungu anasema inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Hii utaikuta kwenye Nahl aya ya 90 kwamba hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha mambo haya. Na kuna khalifa nadhani itakuwa ni Umar ibn Abdul Aziz, katika wakati wake ilikuwa aya hii inarejewa rejewa kila hutuba, na hata sisi tumekuwa mara nyingi kwa ukanda wetu tunairejea rejea aya hii mwisho. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu umejengeka haswa kwenye nguzo ya matendo. Aya inazungumza inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaamuru, anaamrisha, bil adl, kufanya uadilifu, maana yake ndio matendo, kiwango cha juu cha matendo, wal ihsan, na kufanya ihsan, wa itai dhil qurba, na kuwapa watu wa karibu, kwa kutoa kwa kuanzia na watu wa karibu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Muslimuna alkiram, usikum thaniyan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu, kwa mara nyingine na kuhusieni pia na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.